Mtazamaji wa Zinjibar TV, leo tupo katika kijiji cha Kibele. Kijiji hichi kipo wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Kijiji hichi kina umbali wa kilomita 20 kutoka mjini Unguja. Pia unaweza kutumia muda wa dakika 18 kwa kutumia usafiri wa barabara kufika katika kijiji hichi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, lengo hasa la kuja katika kijiji hichi ni kuja kutembelea ofisi ya PDS. PDS ni taasisi ambayo inajishughulisha na shughuli za kuinua watu wenye hali ngumu pamoja na kusaidia vijana ili kuweza kujiajiri. Muhaimina Abdul Karim yeye ndo mwenyeji wetu katika taasisi hii, naye ana mawili matatu ya kutuelezea katika taasisi hii.
Majina naitwa Muhaimina Abdul Karim, ni afisa mipango na miradi kutoka PDS na ni mwenyeji pia wa taasisi hii. Taasisi yetu ya PDS inajishughulisha na kusaidia vijana ambao wenye hali ngumu pamoja na kuwapatia fursa mbalimbali ili kuweza kujiajiri wenyewe. Taasisi yetu imejikita katika fani mbalimbali, tuna kozi mbalimbali ambazo tunafundisha kama vile upambaji keki, kuchora piko, kudarizi mashuka pamoja na kushona nguo. Taasisi yetu pia inatoa kozi mbalimbali kama vile kusomesha Kiingereza pamoja na Kifaransa bure. Taasisi yetu ina viwanda vidogo vidogo ambazo tunatengeneza bidhaa mbalimbali. Huku ndani tutakapoenda mtaziona bidhaa zetu. Kama mnavyoona, hii ni ramani ya jengo letu la skuli ya PDS, na tuna mpango wa kuendeleza kujenga skuli zaidi ya hii hapa ili kuendeleza madarasa mengine ya juu zaidi. Na lakini pia bila kusahau, katika taasisi yetu tuna bidhaa mbalimbali ambazo tunatengeneza. Lakini pia taasisi yetu imejikita katika sekta ya viwanda. Tunatengeneza bidhaa mbalimbali katika taasisi yetu hii. Tunaye afisa wa viwanda vidogo vidogo na masoko, ataelezea kwa upana zaidi juu ya bidhaa zetu hizi.
Naitwa Tamima Isa Abdallah, ni afisa viwanda na masoko PDS. Lengo kubwa la kuanzisha viwanda hivi katika PDS ni kujipatia kipato cha kuweza kuendesha shughuli zetu, pia na kusaidia jamii katika watu ambao wenye hali ngumu. Katika taasisi yetu ya PDS katika sekta ya viwanda, tunasarifu na kusindika matunda na mboga mboga. Tuna bidhaa mbalimbali ikiwemo katika sekta ya usarifu ni njugu ambayo tumetengeneza kwa mayai, ni njugu ambazo zinaleta protini katika mwili. Pia vile vile tuna rangi ya chai ambayo tumetengeneza kwa vitu vya asili kwa kutumia mchaichai pamoja na tangawizi. Ni rangi ya chai ambayo inaweza kusaidia mtu kuondosha gesi mwilini na kumpatia nguvu katika mwili. Pia vile vile tuna vitunguu saumu hivi vilivyosarifiwa ambavyo vinasaidia kuondosha gesi katika mwili, pia kuleta harufu katika chakula. Pia vile vile tukienda kwa upande wa pili, katika sekta ya madawa pamoja na vipodozi, katika sekta ya sabuni, dawa na vipodozi tuna bidhaa mbalimbali ikiwemo sanitizer ambayo tumetengeneza kwa asili ya mchaichai ambayo inaondoa vijidudu mwilini. Pia vile vile tuna mafuta ya mwani haya na pamoja na mkaratusi ambayo mafuta haya yanaondosha mabaka, malengelenge pamoja na uwasho katika mwili. Vile vile tuna Vicks hii ambayo tumetengeneza kwa microwax, ni Vicks ambayo inasaidia upatikanaji wa pumzi katika mfumo wa mwanadamu. Vile vile inasaidia kuondoa maumivu katika mwili. Lakini pia tuna shampoo hii ambayo tumetengeneza kwa vitu vya asili kwa kutumia asali na chumvi ambayo inasaidia kung'arisha nywele pamoja na kuondoa ukoko katika nywele. Pia vile vile tuna dawa hizi za kusafishia choo. Hii ni Tiles Cleaner ambayo ni dawa inasaidia kuondosha ukungu katika taizi ama saruji iliyoota ukungu. Pia tuna Dettol hii ambayo tunasafishia choo ambayo inakatisha harufu katika choo. Hivyo PDS pia katika sekta ya viwanda tunatoa elimu ya ujasiriamali kwa vijana, wazee pamoja na rika tofauti. Lengo na dhumuni kuwapatia fursa ya kuweza kujiajiri wenyewe baada ya kupata mafunzo hayo.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, na hapa tupo katika ofisi ya wafanyakazi wa PDS. Bwana Adam Hamadi ni afisa uhusiano wa taasisi hii ya PDS, naye pia ndo mwenyeji wetu katika ofisi hii, atatuelezea mawili matatu kutoka kwa wafanyakazi wake wa ofisi hii.
Kwa jina naitwa Adamu Hamadi Faki, ni afisa wa uhusiano wa PDS. PDS ni taasisi ambayo kwa inajishughulisha katika kupunguza umaskini na kuongeza ajira katika vijana. Na vile vile tupo na wafanyaji kazi wetu na kitengo cha education and training, na pia tupo na public relation information, na pia tupo na ICT, na pia tupo na healthy environment.
Jina langu Warda Hatibu Hamisi, ni afisa elimu na mafunzo PDS Zanzibar. Majukumu yangu makuu PDS ni kusimamia shughuli zote za elimu na mafunzo. Kama yalivyo baadhi ya malengo yetu ni kupambana na umaskini. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa vijana ikiwemo ya lugha English na Kifaransa. Lakini pia tunatoa elimu ya kompyuta, mapishi, kupamba keki pamoja na uchoraji, kusudi kuwa tuwasaidie vijana waondokane na hili tatizo la ajira. Lakini pia tuna nasari kwa ajili ya watoto wadogo.
Mimi naitwa Haji Muhammad Shabani, ni ITC of PDS Zanzibar. Majukumu yangu makubwa hapa ni kuandika dokumenti zote, kuchora, kufundisha kompyuta, kutia soft window na mambo kama hayo.
Yangu ni Mohamed Nasr Yusuf, ni mwenyekiti wa kamati ya afya na mazingira katika taasisi ya PDS Zanzibar. Tukisema PDS Zanzibar ni Perspective Development Skills, means ni kituo cha kukuza ujuzi kwa vijana kuweza kupata fursa za kuweza kujiajiri. Tukiwa kama vijana tukiwemo ndani ya PDS, pia tuna department ya afya na mazingira kwa sababu our priority is new job creations, ni kutengeneza ajira mpya ili kutoa fursa kwa vijana kuweza kujiajiri. Kwa upande wa kamati ya afya na mazingira, pia tuna mradi huu kama tunavyoona, mradi wa organic sanitary pads. Hizi ni taulo za kisasa ambazo tunatumia local available materials, tunatumia yale material ya local ambayo pia yapo hapa nchini. Lengo ni kuona kwamba tunajaribu kuibadilisha jamii kuweza kuondokana na matumizi ya vitu vya chemical, lakini waweze kutumia vitu vya natural. As we know kwamba for long time kwa sasa wale beneficiary ambao wanatumia pads wanatumia pedi ambazo zinatoka nje ambazo inakuwa ni zina affect their bodies, lakini hizi organic sanitary pad ambazo tumezitengeneza hapa of course haziwezi kusababisha infection yoyote, kwa sababu ni pedi ambazo tumetumia kwa kitambaa cha kawaida ambacho tukitoa mfano, hichi ni kitambaa cha cottons ambacho kiko soft, hakiwezi kufanya friction, kwa hiyo hakiwezi kumchua mtu. Lakini tuna material kama haya hapa ambayo ni towels. Hii ni kwa ajili ya kuabsolute, ina shine side, so hii shine side ina absolute, inafyonza kile kimiminika ili kiweze kubakia hapa. Lakini pia tuna material ya waterproof. Hii waterproof ni material ambayo hata ukiweka liquids, I mean kimiminika, hakiwezi kupenetrate, hakiwezi kupita nje kikatoka. Kwa hiyo ni taulo ambayo ipo salama kabisa kwa matumizi ya kila siku. And this is washable and reusable. I mean, hii mtu anaweza kuosha na akatumia tena. Kwa kipengele hichi hapa tunaenda ku save the community kwa sababu it is about man consumers. Hapa ile pesa ambayo kwamba ingefanyiwa mzingiliko wa kila mwezi kununua hii pads kutoka dukani, sasa hivi mtu akinunua mara moja, basi of course ataosha alafu atatumia tena. Lakini huu ujuzi, ikiwa mtu ameupata ujuzi huu, of course itakuwa ni kitu sahihi pia, kwa sababu ataweza kusaidia jamii, lakini atasaidia familia. At the same time we real job creation here through the organic sanitary pad. Kwa kipindi hichi mpaka sasa tulishafundisha vijana 108 kutoka mabaraza ya vijana tofauti tofauti ambao waliletwa kutoka idara ya maendeleo ya vijana. Hivyo vijana hawa 108 ambao tayari walishapata mafunzo ya organic sanitary pad, of course hapa tulishasaidia ile ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasema kuna fursa 300,000 za ajira, na ambapo miongoni mwa fursa hizo zinatakiwa zitoke katika taasisi binafsi. Tukiwa kama PDS, kwa sababu lengo letu ni kusapoti serikali, lakini lengo letu ni kusapoti jamii na lengo letu ni kusapoti vijana. Katika mradi huu wa PEDI tayari tulishasapoti serikali, Tulisha support vijana na tulisha support jamii, na walengwa wakubwa wa organic sanitary pads is women, I mean ni wanawake. While we know that ukimsaidia mwanamke mmoja umesaidia familia mzima, kwa sababu ule mzigo ambao ungebebwa na head of the family as a woman ataweza kusolve a lot of challenge within the families. So sio hapo tu, kwa sababu tukiwa kama PDS Zanzibar tuna mambo mengi ambayo tunayafanya katika afya. Pia tunafanya healthy campaign within our society. Tunafanya zile kampeni za afya, ambapo tayari pia tuliwahi kufanya kampeni moja ambayo kwa kipindi hicho ilifunguliwa na aliyekuwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini, Mheshimiwa Ayubu aliwahi kuifungua. Tulitoa huduma za kiafya bure kama vile kupima pressure, sukari na pia dawa tulitoa bure kabisa. Zote hizi ni huduma ambazo kwamba tunaamini kwamba as a PDS, if we do this we really support our government, but we really support our communities. It's not only this, but also kwa sasa pia tuna mpango kazi ambao tunaendelea kuufanyia kazi. Apendapo Mungu, kuanzia tarehe 27 mwezi huu tulionao, tutakuwa na kampeni ya afya ambapo tunatarajia kugawa miwani isiyopungua 300 kwa watu wenye matatizo ya macho. Miwani hii tutazingilika katika shule ambazo zipo kati, lakini shule ambazo zipo kusini, lakini hata kule kaskazini tutaenda kuwafaidisha wale wanafunzi ambao wana matatizo ya macho wakiwepo mashuleni. Zote ni jitihada kuona namna gani kama taasisi ya PDS tunaendelea kusapoti jamii.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ulivyomsikia afisa miradi wa taasisi hii, sasa tuende tukajionee shamba na skuli ambao unatolewa shughuli mbalimbali za taasisi hii. Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama unavyojionea, hili ndo shamba la taasisi ya PDS. Muhaimina Abdul Karim yeye ni afisa miradi wa taasisi hii, atatuelezea kiupana kuhusiana na shamba hili.
Shamba hili tumejikita katika upandaji wa mitungule pamoja na mipeshen, na tunalo shamba jingine la mipapai, na shamba hili lengo kuu ni kuendeleza viwanda vyetu vidogo vidogo pamoja na kuiendeleza taasisi yetu ya PDS ikue zaidi, na bidhaa ambazo tunazozilima hapa tunapeleka masokoni ili pesa tunayoipata tunasaidia jamii wenye hali ngumu pamoja na kuendeleza taasisi yetu kwa ujumla.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, nadhani umejionea shamba la PDS na hapa tunakwenda katika skuli ya PDS. Maimuna Mkubwa yeye ni mwalimu wa skuli hii, atatuelezea kwa undani kuhusiana na skuli hii.
Skuli yetu inaendelea na ujenzi kwa sasa hivi kama mnavyoona katika madarasa yetu, lakini vyumba vya madarasa viliokwisha ni vyumba viwili ambavyo vinatumika KG1 na KG2. Kwa hiyo na ofisi tayari bado darasa moja ambalo tunategemea litamaliza, bado na vyoo havijesha kwa wanafunzi wetu. Kwa upande wa vyoo tunaomba zaidi vimalize haraka kwa sababu ni hatari kwa watoto. Kwa hiyo kama kuna msaada ambao unawezekana tukapatiwa katika ujenzi wetu, basi ni hakika fasi tuanziwe na vyoo. Pia skuli ina malengo mbalimbali kwa wanafunzi. Lengo la kwanza la skuli kumfanya mtoto wa kimasikini aweze kusoma katika mazingira mazuri, mazingira ambayo mtoto ukija katika skuli ya PDS chakula anapewa bure, fomu anapewa bure, na vitu vingine, mabuku, rangi na kadhalika wanapewa bure ili kuwasaidia wazee wa maskini. Lengo la skuli pia ni kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi au kila mtoto wa Zanzibar hii anaweza kupata taaluma nzuri akija katika skuli yetu. Kama mnavyoona skuli yetu iko vizuri, ingawa ina changamoto lakini bado iko vizuri na ni changa. Kwa hiyo lengo letu zaidi tuwafikie watoto wetu wawe juu zaidi kielimu, wasifikie hapa tu nasari, lakini tuendeleze na baadaye. Kwa hiyo pia malengo yetu kuwafanya watoto wasiwe wengi huku mitaani. Kwa hiyo wanapokuja hapa watoto wengi wanakuwa tayari ongezeko la mitaani, watoto kurandaranda lishapungua, na wanakuja huku wako katika mazingira salama na wakiwa wana furaha. Pia malengo ya watoto kuwafanya watoto wajue Hizi taasisi zina msaada mkubwa kwa kupitia mafanikio mbalimbali ya wanafunzi wetu. Kwa hiyo na washauri na wazee au wazazi ambao wana wanafunzi ambao kama hawa hawako skuli za serikali, basi wawalete hapa, watapata mafunzo mazuri na watakuwa na maendeleo mazuri ya kielimu. Pia kwa upande wa walimu, walimu wetu nashukuru wanasomesha uzuri, wana jitihada nzuri. Kwa hiyo sijaona tatizo wala kasoro katika skuli yetu. Kwa hiyo ningewashauri zaidi watu walete wanafunzi. Taasisi nimejipanga vizuri juu ya kuwasaidia wanafunzi na kadhalika.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ulivyomsikia mwalimu wa PDS, basi na sasa tukawasikilize wanafunzi wa PDS.
Nimekuja PDS kwa ajili ya mafunzo mawili, ni kuchora na kupamba. Nimekuja kwa ajili ya kujifunza ili na mie niwe na maisha mazuri katika hii dunia, ili niwe na kazi yangu maalum. Pia naambia wanafunzi wenzangu tujitahidini, tuje kwa ajili ya lengo moja tu tulilolifuatia, tuje tusome vizuri. Na pia mazingira ya PDS yako vizuri, ni mazuri.
Kuja hapa kujifunza makeup na kushona. Yangu hapa ni ya upambaji, pia vile vile nafundisha wanafunzi wenzangu makeup na kufundisha kushona pedi. Mafanikio yapo PDS, nawakaribisha na wenzangu mje PDS, mje mjishughulishe pamoja nami. Pana ushirikiano mzuri, walimu wetu ni wazuri, wakarimu na wanapenda watu waje wasome. Kuna masomo ya lugha mbalimbali tunafundisha.
Ni mwanafunzi najishughulisha na kozi ya kushona nguo, mashuka. Mashuka ina aina mbili, mashuka ya kawaida na mashuka yanotiwa sponji. Kwa jamii, kwa wanawake wenzangu wasikae majumbani tu bure, au wazazi pia watoto wao watapomaliza, yani wanapomaliza skuli 4 wajishughulishe na wao kazi tofauti tofauti za mikono kama hivi ujasiriamali au zozote tu.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, natumai umejionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi ya PDS. Kwa niaba ya crew mzima ya Zinjibartv, shukrani za dhati zimwendee kamerameni wangu Abdillahi Mswili. Pia shukrani hizi zimwendee dereva wangu Ali Mgomba ambaye anatufikisha katika maeneo mbalimbali ya visiwa hivi vya Zanzibar. Shukrani za dhati zimwendee mkurugenzi wetu Profesa Sheikh Salum Maridhia. Mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Farhat Saidi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.